Za asubuhi, habari za mchana, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Well, mimi nimekuja hapa pia kama Mtanzania, lakini kama kijana ambaye anapenda vitu vizuri, mpambanaji. Shukrani ziende kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Kumbilamoto, naomba upeleke pongezi hizi kwa sababu fursa za wawekezaji kama hawa zinatokea kwa sababu ya uongozi wake, ndio eh? Kwa hiyo hata sisi wa Tanzania ambao tunapambana huko kwenye jua and all that tunapata nafasi pia kwa sababu fursa zipo. Kwa hiyo hii ni kutokana na kwamba milango imefunguka kwa wawekezaji, lakini sisi hata pia sisi ambao ni wakazi ama wananchi wenyewe pia tunapata nafasi. Ameuliza swali Neema hapa, kiukweli nimekwisha ongea na yule operation manager nani yule binti yule. Yeah, nimekwisha ongea. Kuna Block A, kuna somewhere pale. Nina jambo langu. Yeah, hivi ni vitu ambavyo kwa mtu unaweza kufikiri kwamba ni kitu cha kawaida au labda you can, like you cannot afford, lakini kama unaweka malengo na unajua the potential ambayo inapatikana hapa, mimi kiukweli amin na kidogo kidogo, kwa sababu hata mazingira ya kulipia pia ni rafiki, unaweza kuweka deposit na muda kwa muda unaweza ukawa unamalizia. So I mean, gotta be, I got something here. Got it what? Thank you.
Asante sana Gara B, na kama Gara B anavyosema yeye kwenye Block A kashajitafuta sehemu hapo. Kwa hiyo na wewe kama bado hujapata muda wa kuangalia hii project vizuri, ni wakati wako sasa. Fika ofisini, uliza maswali yote, operational manager yupo, manager wa mradi yupo, Mr. Jeda mwenyewe yupo, kila mtu yupo kukuelewesha, kukupa taarifa zote unazozihitaji kwa ajili ya huu mradi. Na kingine tu cha kuongezea, apartment nyingi Dar es Salaam ni mita 3 tu kwa urefu, ila hizi ni mita 3.5, ni urefu ambao umekuwa zaidi ya apartment zingine.
Gani tunawalinda hawa wawekezaji? Kwanza tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kusiwe na urasimu katika kuhakikisha kwamba mikataba pamoja na vibali vya ujenzi na kuwasaidia wawekezaji. Hilo tumejipanga vizuri, lakini swala la ulinzi na usalama liko vizuri sana, ndio maana unaona sasa hivi wawekezaji wengi wanazidi kujitokeza, na nimefurahi na nimefarajika kuona Watanzania wazawa akiwemo kakaangu Jeda hapa naye ametia mkono wake katika project hii, na nimefurahi kuona ni jengo la kisasa, na mimi ndo mara yangu ya kwanza kuliona kwa sababu inaonekana kabisa view ya bahari ukiwa maeneo yote unaipata. Kwa nipongeze management na niwaombe wadau wengine waweze kujitokeza. Tuna maeneo mengi kama nilivyosema, jiji la Dar es Salaam muda si mrefu tutatoa mwelekeo wa namna gani sasa viwanja vyetu vinaenda kukodishwa. Kwa hiyo nitoe ruksa kwa watu wote wajiandae kuja kupokea au kuchukua fursa ambazo zilizokuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunampongeza sana, ameifungua nchi kimataifa na wawekezaji kama hao wanakuja, lakini katika project hii itazalisha ajira mpya ndani ya hili jengo. Kwa hiyo hilo nimefurahi kuliona.
Na asanteni kwa kuja leo. Makofi jamani kwa operational manager wetu Madam Ikupa. Nadhani ametuelezea kwa kina kwamba tumeweza kuelewa mradi wetu, kitu gani kinapatikana, lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba this is going to be the number one most luxurious apartment to ever be in Tanzania. Na kama tunavyosema, never has it been before and never will it ever be the most luxurious apartment kama hii ya Milano apartment. Kwa hiyo ni jambo la kulichukua tunapoondoka baada ya hapa kwamba hii ni number one luxurious apartment kuwahi kutokea nchini kwetu Tanzania. Wawekezaji, hii ni nafasi yenu ya kuja kununua, kuwekeza. Lakini kwa haraka haraka tu naambiwa kwamba penthouse zote zimeshachukuliwa, zimeshatolewa kwenye market. Kwa hiyo zilizobakia ni bedroom 3 na bedroom 2. Kwa hiyo wawekezaji wanaotaka kununua kwa ajili ya familia, huu ndo wakati wenu na fursa ndo kama hizi za kuja kuwekeza kwenye mradi kama huu wa Milano Apartments. Ofisi ndo imezinduliwa leo rasmi. Kwa hiyo baada ya hapa mnaruhusiwa kuja kuendelea kuuliza maswali, mnaruhusiwa kuja kupata details Zaidi ili muweze kujua ni kitu gani mnaweza kuingia. Kama navyosema tena, hii ni number one luxurious apartment ambayo haijawahi kutokea nchini Tanzania yenye sea view kutokea kwenye kila engo ya hili jengo, na penthouse ndo kama hivyo zimeshaondoka. Kiko fully furnished. Kuna display ziko hapa, lakini waandishi, ndugu zangu waandishi wa habari, nadhani kuna ambao wana maswali, ningeomba basi mjikusanye kwa hapa. Timu yangu iko hapa ikiongoza na Mheshimiwa Omari. Mnaweza mkauliza swali kwa watu wowote kuanzia wa project manager na wenzake ambaye ana swali la kwanza. Waandishi wa habari, karibuni tena ndani. Kama mtu ana swali la kuuliza, karibuni sana. Wageni waalikwa, cocktail ziko nje, kuna bites ziko nje, jisikieni huru kabisa, maana hii apartment za Milano ziko kwa ajili yenu. Kwa hiyo jisikieni tayari mko nyumbani. Karibuni muendelee kuulizana maswali na kuendelea kuhojiana na watu wengine.